Leo tunazungumza na Dr. Gervas Kasiga aka Chuma, kaimu katibu mtendaji wa bodi ya filamu. Karibu sana Dr. Daktari.
Asante sana, asante sana.
Unajisikiaje kuwa Crown?
Bwana, nimefurahi sana kuwa hapa. Ni mara ya kwanza lakini nilipopaona yani naona mambo ni bulbul wanasema vijana, si ndio?
Ah.
Pako vizuri kabisa.
Hapa ni nyumbani na usiondoke, sisi tushakuzoea.
Na nishafika mimi, sina shida.
Sasa je, we ni mtu maarufu ama mtu mashuhuri?
Bana, mbona tumeanza namna hiyo? Mimi inawezekana ni mtu wa kawaida ninayefahamika. Basi mimi niseme mtu ninayefahamika.
Aha. Kufahamika,
Ni kwepe umashuhuri afu ni kwepe na umaarufu.
unafahamika vipi kama sio maarufu sasa?
Unafahamika kwa sababu ya jambo fulani ambalo unalifanya ambalo linakufanya likujenge kuwa maarufu. Maana umaarufu ni dhana pana kidogo, kwa sababu umaarufu ni dhana pana.
Si ndio umaarufu wenyewe sasa?
Unaweza kuwa maarufu katika miktadha tofauti, na hiyo miktadha inaweza kuwa mingine yenye tija na nyingine haina isiyokuwa na tija.
Isiyokuwa na tija.
Kwa hiyo wewe unafahamika kwa muktadha wenye tija, sivyo?
Mimi najijenga zaidi kufahamika katika muktadha wenye tija, kwa sababu ukiwa unafahamika kwa muktadha wenye tija, maana yake ule umaarufu wako utakujengea heshima ambayo itadumu, italeta ile taathira tunasema legacy ambayo inaishi. Kwa hivyo
Daktari, hata ukinipa maneno magumu mimi niko na wewe bumper to bumper. Kwa hiyo wewe ni maarufu.
mimi ni maarufu.
Hicho ndio nilichokuwa nataka.
Maarufu
Kuna kombe la watu maarufu na makampuni la Alikiba. Mbona sija kuona kwenye kikosi chochote? Usajiliki ama mpira sio mambo yako?
Mimi mwenyewe mguu hapa wa mpira upo.
Sasa mbona sikuoni kwenye kikosi chochote?
Si nimeshangaa au wameniona nimevuka kiwango cha kombe lile, kwamba kiwango changu ni kikubwa zaidi.
Lamata Village nawaona pale watu wengi maarufu, lakini sijaona jina lako. Nikasema dokta, nikuulize wewe umepitwa?
Utaniona. Nafikiri nitaenda kuchukua kiatu changu na jezi yangu kuhakikisha kwamba ile namba 9 au namba 8 au namba 10 basi naivaa ipasavyo.
Timu gani unashabikia sasa?
Ipi? Katika ipi?
kati ya zote
Katika zote zilizopo kuna Crown FC, kuna Kings FC, kuna Lamata Village, kuna Clouds FC, kuna Warehouse, kuna Konde Gang.
na nyinginezo nyingi.
Timu ziko 16 na nyingine nyingi.
I say, wewe timu nyingi, mimi zote za kwangu hizo.
Sasa sisi hatutaki watu wa namna hiyo. Mambo ya kwamba naama na timu mpaka itakapochukua kombe.
Mi mdhamini.
Hata mdhamini anachagua timu ya kudhamini.
Mile inayoshinda ndio ya kwangu.
Crown tumepigwa 5 kwenye game ya kwanza.
Sasa
5-3, manake wewe sio shabiki yetu tena.
si bado mna mechi ya pili. Kwa siku hiyo sikuwa shabiki yenu.
Lakini umesema unashabikia
Kwa siku hiyo sikuwa shabiki yenu kwa sababu mmefungwa, basi mimi nitashabikia ile iliyoshinda. Lakini najua mtashinda, basi nitarudi tena.
Ala.
Kesho tunacheza na tumesema lazima tushinde.
Okay.
Gervas, wewe ulikuwepo tangu enzi za Kaole Sanaa Group, kipindi kile sanaa ya uigizaji na sekta ya filamu. Kwa sasa unaweza kuizungumziaje? Maanake enzi zile watu ndio tulikuwa tunasikia ile mambo ya Kaole, ndio tunaona maigizo, michezo ya kuigiza tuseme, lakini sasa hivi tuna filamu, tuna tamthilia.
Yeah.
Unaweza kuzungumzia vipi maendeleo haya tulipo na tulikotoka?
Tulipo na tulipotoka na tulipo saizi kuna mafanikio makubwa, maendeleo yako makubwa zaidi. Unajua kwa wakati ule teknolojia kwanza ilikuwa finyu. Maana yote tunazungumza hata hapa leo tuko Crown Media ni kwa sababu ya technology, maendeleo makubwa ya technology.
Kabisa.
Tuko mtandaoni, tuko kwenye main sim kawaida, lakini tuko kwenye simu, yani ukiwa mtandaoni kwenye simu na wapi unaweza kufikika. Kwa hiyo
Na hata hapo saizi unavyoongea unaonekana mubashara kabisa kupitia channel yetu ya YouTube.
sasa unaona mambo yake. Kwa hiyo mwanzo teknolojia ilikuwa finyu, lakini pia taaluma ya masuala ya filamu pia haikuwa kubwa, na ilikuwa ni vijana wenye kiu ya mafanikio katika kufanikiwa kunyanyua vipaji vyao katika maisha, wakaamua kuchukua kamera waende mtaani waseme hadithi zinazowahusu, mambo yanayowahusu ndani yao. Na ukumbuke wakati huo hata nchi yenyewe ilikuwa imetoka kwenye mabadiliko makubwa ya mifumo ya kiuchumi. Mwanzoni ilikuwa ujamaa, mfumo wa kijamaa ndio ulikuwa umeathiri kwa kiasi kikubwa nchi yetu, lakini tunaona sasa baada ya mabadiliko makubwa ya mifumo ya kidunia ya kibiashara, na sisi tukaanza kuwa na mifumo huru sasa ya watu binafsi wanaweza kumiliki makampuni. Kama sasa hivi tunaona hapa kampuni Crown Media inamilikiwa na mtu binafsi. Kwa hiyo wakati huo watu binafsi wakaanza kumiliki makampuni, na umiliki wao makampuni sasa ukagusa pia eneo la media. Na kwa wakati nagusa eneo la media mwaka 1994 ndio tukaanza kuwa na vituo vya mwanzoni vya runinga, na vituo hivyo kwa kiasi kikubwa ndio vikaanza sasa kuona namna ambavyo vinaweza kutoa nafasi kwa vijana wenye vipaji kuweza kuonesha vipaji vyao.
Na mmoja ya vipaji ambavyo vinaonyeshwa wakati huo ni vipaji vya uigizaji, michezo ya kuigiza na tamthilia. Kwa hiyo mwanzoni, kwa sababu teknolojia ilikuwa bado tunategemea moja kwa moja, tulikuwa kwenye analogia, si ndio? Tunaona kwamba vijana hawa pia walikuwa wanatumia vipaji vingi, nguvu kubwa, teknolojia ndogo kusema mawazo yao. Lakini sasa hivi maendeleo yamekuwa makubwa sana. Toka wakati huo mpaka sasa hizi maendeleo yamekuwa makubwa sana ya teknolojia. Watu wanaweza kupata majukwaa mengi zaidi ya kusema kazi zao za filamu au kusema vipaji vyao. Na hiyo imetuongezea sasa tija zaidi kwa mtu mwenye kipaji, kipaji chake kinaweza kuwa biashara. Kama sisi tunavyosema filamu ni biashara. Kwa hiyo ikiwa kipaji ni biashara, ikiwa ni bidhaa, maana yake kipaji chako ni bidhaa, kile unachokitoa sasa unaweza kukiuza kwa watu wengi na wakapata pesa zaidi. Na huo ndio mwelekeo ambao uko sasa hivi. Kule mwanzo mwelekeo ulikuwa mdogo, ulikuwa ni kipaji zaidi, lakini sasa hizi ni kipaji kimekuwa kimetafsiriwa kwenda kwenye biashara. Kwa hiyo maana yake ukiwa na kipaji chako moja kwa moja wewe unaweza kuwa rasmi kwa kujirasimisha sasa hapo kupitia mifumo rasmi. Kwa mfano sisi Bodi ya Filamu na Michezo ya Kuigiza tunarasimisha wanatasnia wetu ili wapate maeneo mengine zaidi ya kuweza kupata kipato chao. Lakini kuwarasimisha pia kunawasaidia kwa kupata mafunzo mbalimbali ambayo tunatoa kama Bodi ya Filamu kwenda kwao vijana wenye vipaji na watu wengine wenye vipaji kuhakikisha wanafika mbele. Kwa hiyo kurudi kwenye msingi wako, tulitoka kule sekta ilikuwa haijashika nguvu ya kibiashara. Sasa hizi sekta imeshika nguvu ya kibiashara. Mwanzoni kabisa filamu ilikuwa ni kwa sababu ya kusema masuala ya kinchi. Elimu wakati ule ilikuwa elimu ni bure, inasema elimu ni bure, kwa hivyo hata sanaa pia ilikuwa inaonekana inafanyika bila malipo. Sanaa ni kwa sababu ya kutoa jambo fulani la kielimu. Lakini sasa hizi sanaa inakwenda mbali zaidi, hata filamu inabeba dhana kubwa zaidi. Inatoa elimu lakini hapo hapo inaburudisha, na ile inapoburudisha maana yake inaleta mvuto wa kibiashara wa kuweza kuuza hiyo kazi kwa watu.
Umefafanua uzuri sana. Kitambo hicho niseme kwamba neno zuri, uigizaji ambao wa kitaaluma zaidi wa enzi zile na sasa hivi ambapo tumekuwa katika soko kibiashara zaidi, tofauti na kipindi hicho ambapo watu unasema wamekuwa wakiigiza kwa sababu ya kusemea yale ambayo yako kwenye jamii ili kuweza kutoa elimu. Sasa hivi tuko kibiashara zaidi. Sasa ubobezi wa uigizaji wa enzi zile na sasa hivi, wewe unausemaje?
Kuna kufanikiwa, lakini pia kuna maeneo yanahitaji kuboreshwa. Kufanikiwa kwa sababu zamani kipaji zaidi kilikuwa kinaongoza kila kitu ambacho msanii anacho. Anajituma kufanya mazoezi, malipo ni madogo, ile passion ndio inaongoza zaidi. Yale matamanio ya kufanikiwa yalikuwa yanamuongoza zaidi. Lakini kwenye mafanikio, kwenye biashara, wakati huu biashara zaidi, wakati mwingine unaona biashara inabeba zaidi, inaamua maudhui yawe maudhui ya namna gani, ambao kwa wakati mwingine inawezekana hususan kwenye mitandao ya kijamii, maudhui wakati mwingine yanakuwa na ukakasi kwa sababu yanakuwa nje ya ile misingi yetu, namna yetu ya kuishi, kugusa vitu vinavyotutambulisha zaidi, kusema vizuri lugha yetu ya Kiswahili, kusema vizuri utalii wetu, kusema vizuri yale mambo yanayotuunganisha kama Watanzania, umoja wetu, amani yetu na kadhalika. Unakuta vinapungua hivyo vitu kwenye ubunifu. Kwa hiyo hiyo inapunguza, lakini zamani unaweza kuona hivyo vilikuwa vinajitokeza zaidi. Na sisi ndio maana kama Bodi ya Filamu tunahakikisha kwamba tunatoa mafunzo kwamba tunapotengeneza hivi vitu tusivisahau haya mambo ambayo ni muhimu. Na ni juzi tulikuwa tuna mafunzo ya maadili kwa ajili ya mazingatio ya maadili kwa ajili ya wana tasnia.
Nilitaka ufike hapo dokta, nilitaka ufike hapo.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mwanaharakati wa mambo ya usawa wa kijinsia. Nikiangalia watengeneza maudhui wetu, nilipenda kwanza kuona yale mafunzo, lakini swali ambalo nilikuwa najiuliza kila siku ni kwamba, na mara nyingi wasanii wakija hapa, ni swali ambalo nawauliza, mnatenganisha vipi utani na uhalisia? Kwa sababu unakuta content unaona unasema kwamba ni utani, lakini pale mwanamke amenyanyaswa, mtoto amedhalilishwa na vitu kama hivyo. Nilipenda initiative yenu ambayo mlikuja nayo, lakini mtafuatilia vipi kwamba hawa wasanii ni kweli wanafuata hicho kitu?
Nashukuru sana.
Kwa sababu unakuta mwingine pale labda anatoa ujumbe kwa ex ama kwa nini. Tunawatazama wasanii kama kioo.
Katika ule utani wake ambao anaigiza, yule anayemtazama anaweza kwenda kufanya kweli, kwa sababu anahisi hiyo ndo njia labda ya kumlipizia ex wake, kumsema labda baby mama wake, mama watoto wake na vitu kama hivyo. Mtafuatilia vipi kwamba haya mliowafundisha kwa siku mbili, sivyo, wanayafuata? Na swali jingine ambalo naweza kupandikiza hapo hapo, siku mbili zinatosha?
Ehe. Unasemaje, mbili zinatosha?
Hazitoshi.
Mosi, unajua kudhibiti maudhui hususan kwa kipindi hiki pia ni ngumu.
Ni ngumu kabisa.
Ni kwa sababu zamani ndio tunasema yale, zamani mnatengeneza kitu, mnafanya mazoezi, mnahariri, kikienda kwenye television kinapitiwa tena, kinaangaliwa maneno yaliyotumika, maudhui yaliyotumika, je, yako sahihi, yako sawa, ndio kinafanya nini, kinakwenda. Kwa hiyo kuna mchakato huo mrefu, na nafikiri hii ndio tunakwenda kwenye mainstream yote. Hii ndio hatua ambazo zinafuatwa kwenye kutengeneza kama ni kipindi, kwenye kutengeneza filamu na kadhalika. Lakini sasa hivi kwa sababu ya teknolojia, mimi naweza nikachukua simu yangu tu, si ndio? Nikajirekodi, nikarusha.
Nikaweka.
Yaani mimi ndio mdhibiti wa kwanza wa maudhui nayo yarusha. Sasa kama sina elimu nzuri, sina mtazamo mzuri, sina fikra nzuri ya kulinda utu wa mtu mwingine, kulinda taswira ya nchi yetu na kadhalika, unaweza kukuta umebomoa bila kufahamu, kwa sababu kila mtu anasema ndio content creator, si ndio?
Elimu.
Ndio mtengeneza maudhui, na ni moja kwa moja akiarusha.
Kabisa.
Na ukiarusha, mimi kuyatoa ni ngumu. Umearusha, server iko wapi? Nchi nyingine ya mbali, kwenye anayemiliki huo mtandao husika.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona ule ugumu wake.
Na hata ukiripoti roboti haelewi Kiswahili.
Kwa hivyo muhimu sasa ndio tukaona muhimu kuwapa haya mafunzo. Tunaelekezana. Umeelewa? Haya ni mafunzo ya kuelekezana. Maana haikuwa ile tailor made training, mafunzo ya vitendo, ilikuwa ni ya kuelekezana. Jamani, katika kazi mnazofanya, mnatengeneza filamu, mnatengeneza ucheshi wa picha jongevu, basi ni muhimu kuona kwamba kuna haja ya kulinda taswira ya nchi yetu, kuna haja ya kulinda utu wa watu wengine, lakini pia kuna haja ya kutengeneza hivi vitu. Manake tunasahau haya maudhui makubwa kwa sababu tunapoyasahau tunatengeneza vitu vingine ambavyo tunashindwa kuvipa nafasi hivi vitu ambavyo tungeviweka katika ubunifu, tungeweza kutangaza nchi yetu vizuri, tungeweza kuongeza soko la utalii ndani yetu, tungeweza kuongeza mambo mengi ambayo yangeweza kutuletea tija katika nchi na kupata kufanya biashara katika nchi. Na ndio nilikuwa naelekea huko.
Narudia swali langu, siku mbili zinatosha?
Siku mbili haziwezi kutosha na mafunzo ni endelevu. Ile ni hatua ya awali.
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 Tulikuwa na mafunzo yetu yamekwenda kwa watengeneza maudhui wetu, yaani wasanii wa michezo ya kuigiza na filamu karibu 500 na wasanii wengine ambao pia walikuja na waandishi wa habari pia. Kwa hiyo ukitizama tulikuwa na siku mbili ambazo inawezekana tumefika kwa watu 1000 kwa zile siku mbili, na sisi tunawashukuru, na niseme kabisa nawashukuru zaidi mashirikisho yetu ya tasnia, na hasa niwashukuru wale ambao wako chini yangu, Shirikisho la Filamu Tanzania kupitia rais wake Amiri Rajab. Walijitokeza kwa wingi na wasanii wengi walikuja kupata haya mafunzo, na sio hao tu, hata wasanii maarufu wengi waliweza kujitokeza kuhakikisha kwamba haya mafunzo yanaweza kuwafikia. Na mafunzo haya mgeni rasmi wake alikuwa ni waziri wetu, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Profesa Palamagamba Kabudi.
Kabudi.
Lakini tulipata bahati pia ya katibu mkuu na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa alikuwepo, na bahati nyingine naibu wake Metusela Ntonda alikuwepo. Kwa hiyo unaweza kuona ni mafunzo ambayo tuliyamakinia kwa kina ili kuhakikisha wanatasnia wetu wa filamu na michezo ya kuigiza na sanaa nyingine wanapata haya mafunzo, pamoja na ninyi wanahabari mnapata haya mafunzo ili kulinda ile taswira njema ya nchi yetu, kwa sababu mjue kwamba sanaa yoyote inabeba ajenda fulani, sanaa yoyote inabeba propaganda fulani, sanaa yoyote ina shabaha fulani. Basi tutengeneze sanaa zetu kuwa na shabaha fulani ya kuifanya nchi yetu zile tunu zake, si ndio, amani yake, umoja wake uweze kutokea. Kama tunatengeneza kitushi cha umoja, tunafurahi, lakini tunapata dhana ya umoja wetu.
Naomba nikuulize hapo kwenye ajenda.
Kwa kweli jambo
Narudi kwako Samira.
Ndio.
Naomba nikuulize hapo kwenye shabaha na ajenda. Wasanii wengi wakiwemo wa filamu sasa hivi unakuta ni wanachama ama ni wafuasi wa chama tawala CCM. Hiyo nayo ni moja ya ajenda.
Hiyo kwa sababu humzuii msanii ni mwananchi kama kawaida. Mwandishi wa habari ni mwananchi kawaida. Mtu yote kwenye nchi ana uhuru, si ndio? Wa kuchagua, si ndio?
Chochote anachokipenda.
Sio chochote. Kusema chochote hiyo ni shida nyingine. Chochote ambacho kimekaa katika misingi bora, si ndio? Kwa hiyo anaweza kuchagua chama anacho kipenda. Kwa hiyo kama msanii ameamua kwenda kwenye chama tawala au amekwenda kwenye chama pinzani, hayo ni matakwa yake binafsi, huwezi kumzuia. Kuna kitu kimemvutia zaidi kwenye chama hiko, na kitu hiko mara nyingi kinakuwa ni nini? Sisi tunasema kwamba hicho chama kina ajenda yake fulani ambayo yeye ameipenda. Kwa hivyo
Nikurejeshe kwenye mafunzo ambayo ni mwendelezo kama ambavyo umetueleza hapa. Kwa kuwa ni mwendelezo, bila shaka tayari ratiba yake ipo iliyonyooka kwamba tumeanza mafunzo ya awali, lakini yataendelea mara baada ya muda fulani ama yatakuwa yakifanyika kila baada ya kipindi fulani. Ikoje?
Sisi tunaendelea na mafunzo hapa tulipo. Kwenye tarehe 20 na kitu tunakwenda Tanga kufanya mafunzo, na hii Tanga tunarudi mara ya pili. Tunatengeneza mafunzo kwa wasanii wa filamu wa mkoa wa Tanga na michezo ya kuigiza. Tunawapa mbinu za kutengeneza au kutayarisha filamu bora.
Mtakuwa mkiwafikia kila mikoa au?
Na sisi ndio kazi yetu, kila siku tunafanya hiyo, mara zote tunatembelea mikoa mbalimbali kufanya mafunzo. Tumekwenda Tanga, tumerudi Tanga, tumefanya mafunzo Dar es Salaam mwezi wa 12 mwaka uliopita tarehe 3 mpaka 6, na tulikuwa na mafunzo, na amesema hapa yeye ni mtu wa jinsia, tulikuwa tuna mafunzo maalum kwa ajili ya kuwapa nguvu watayarishaji filamu wanawake, yani watayarishaji filamu wa kike, ili tupate filamu ambazo pia zina mtazamo wa kike katika kuwasilisha maudhui mbalimbali. Hilo ni jambo moja kubwa sana. Watayarishaji wengi tunao ni wanaume. Watayarishaji wa vipindi hapa pia ukitizama wengi pia ni wanaume. Lakini tungependa tuone mtazamo wa kike, fikra ya kike katika kusema maudhui, kwa kusema katika maudhui mbalimbali.
Sisi hapa Crown tuna wanaume na wanawake.
Nikisema wengi, tukipiga hesabu ya wingi wapi, tutakuta wanawake zaidi. Hapa mnatangaza wanawake wawili. Inawezekana nyuma yenu producers wenu ni wanaume.
Kuna mwanamke na mwanaume.
Kwa hivyo shabaha kubwa ambayo mnafanya mawazo hapa ni mnaenda mwelekeo na mawazo ya kiume. Kwa hiyo tulifanya mafunzo ambayo kuwapa hiyo nguvu. Tuna watayarishaji, tuna Lea Mwenda Mseke, tuna Ndepanya na kadhalika, tuna Johari Blandina Chagula na kadhalika. Tunataka hao wawe wengi zaidi ili wawe wana maamuzi pia ya kutayarisha filamu zenye beba ajenda pia za wanawake, ajenda pia za watoto na kadhalika, kwa sababu hii itasaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza filamu ambazo pia zina mitazamo mbalimbali na watu wanapotizama wanaweza kujifunza kupitia hiyo mitazamo mbalimbali na wakabadilika kutoka katika hatua mbaya, mbaya kwenda kwenye hatua njema.
Hatua nzuri.
Sasa tuna dakika 5 za kumalizia.
Chuma, una mambo mengi sana mazuri. Mengi sana mazuri na muda wetu unatutupa mkono kama ambavyo tunaambiwa hapa, tunakumbushwa.
Ndio.
Mimi natamani nikurejeshe nyuma kidogo, enzi zile za Kaole tulipokuwa tukitazama maigizo ya enzi zile na sasa hivi kuna vitu tumekosa na umevizungumza baadhi.
Ndio.
Chuma yule wa enzi zile amepotelea wapi?
Sasa hivi ndo ameshakuwa daktari.
Ndio atuambie amepotelea wapi? Yaani kwamba umeweka
Chuma akupotea, labda niseme tu kwa usuli, si ndio? Kwa bashrafu, Kwa usuli, kwa ufupi ni kwamba wakati mimi naigiza nilikuwa wakati huo pia nasoma. Nimesoma shule ya sekondari Jitegemee kidato cha kwanza mpaka cha sita, wakati huo nikiigiza. Nimesoma kidato cha sita, cha tano na cha sita nikiwa naigiza Kaole Sanaa Group.
Bado unaigiza.
Baada ya Kaole Sanaa Group nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikasoma shahada ya awali katika fani za maigizo, theater. Nimesoma degree inaitwa Fine and Performing Arts.
Arts.
Mimi ni major theater pamoja na television production, film and television production. Kwa hiyo baada ya hapo nikafanya kazi kiasi hapa Dar es Salaam, nilifanya kituo fulani cha TV kama producer. Nimeproduce baadhi ya vipindi maarufu wakati huo, inawezekana mlikuwa vijui, niko nyuma yake. Kwa hiyo baada ya hapo ikatengenezwa idara ya sanaa bunifu kule Chuo Kikuu cha Dodoma. Kwa hiyo nikaitwa kwenda kuwa mkufunzi msaidizi. Kwa hiyo nikasoma kwa shahada ya pili kwa mhadhiri msaidizi, shahada ya na baadaye nikawa kwa kupitia maandiko nikawa mhadhiri kamili, baadaye kwa kusoma PhD nikawa mhadhiri kamili, baadaye nikawa mhadhiri mwandamizi. Na hapo ndo narudi, na hapo sasa ndio nikaitwa tena kuja kukaimu nafasi ya katibu mtendaji wa bodi ya filamu, kuhakikisha sasa labda yale niliyoyapata, yale ni mazuri ambayo nimeyafanya, uzoefu wangu basi niulete kwenye bodi ya filamu tuweze kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele.
Tutegemee kukuona tena kwenye kuigiza?
Mimi ni msanii siku zote, hamkuwa mkiniona, lakini jina langu lilikuwa ndani ya filamu nyingi. Filamu nyingi ambazo zimechezwa na marehemu Kanumba, mimi nilikuwa mwandishi wake. Unfortunate Love, Rip of Tears, Village Pastor. Pia nimeandika filamu ya Fake Pastors na kadhalika.
Tutegemee kukuona ukirudi Chuma?
Kurudi
Kwenye uigizaji.
Tutegemee kukuona ukiigiza?
sasa niko kwa kusimamia sekta. Nikiigiza nitaigiza wapi?
Sawa, kwenye kusimamia sekta, serikali ilitoa mikopo kwa wasanii.
Ndio.
Kwa kiwango gani imesaidia kupeleka mbele gurudumu la sanaa yetu ya filamu na maigizo?
Kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuona hii. Na sisi tuna rais ambaye ana utashi. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ana utashi. Yeye mwenyewe ana mapenzi na hii sekta.
Kabisa.
Yeye mwenyewe ameigiza kwenye hii sekta. Yeye mwenyewe amechukua wasanii katika misafara yake. Tumeona wasanii wamesafiri Korea.
Korea.
Na sio Korea, kuna safari nyingine inakuja hapa ambayo wasanii watashirikishwa. Lakini kuna jumba changamani hapa, jumba la sinema ambalo linakuja hapa na iko kabisa, iko kwenye program iko wazi.
Nianze kuigiza nini?
Kibaha Kwala tutakuwa na jumba changamani la filamu. Kwa hivyo hapo itakuwa ni studio kubwa, maeneo mengi ya kuigizia na kadhalika. Kwa hiyo tunaweza tukawa na ile dhana ya ile Hollywood ikaja Tanzania. Hii inatokana tu na mapenzi yake yeye Mheshimiwa Rais kwetu, kwa sababu yeye ndio ni sehemu namba moja.
Tuna dakika mbili Chuma, niambie imetusaidia vipi? Yeah.
Nakuja hapo, yeye ndio namba moja kwenye hii sekta. Haya yote yametusaidia vipi kuhakikisha kwamba tunafika mbele? Hii nafikiri itakuwa ni platform ambayo kubwa, ni jukwaa kubwa ambalo sisi tutakuwa tunapata nafasi ya kuigizia.
Kabisa.
Lakini pili, tutakuwa tunapata jukwaa la kuigizia kitu bora. Lakini tukipata kitu bora maana yake kitatengeneza masoko bora. So jambo kubwa ambalo linatusumbua hapa sasa hivi ni masoko. Na masoko mengi yako kwenye teknolojia. Na teknolojia haitaki kitu dhaifu, kinataka kitu bora. Sasa maana yake haya yote ni msingi wa kwenda sisi kutuwezesha kufanya kazi ambazo ziko bora. Kwa hiyo wanatasnia waone kwanza ni muhimu kujirasimisha kupitia bodi ya filamu, kupata vitambulisho, kutambulika, na ile kutambulika kunawasaidia kupata hizo training, zile fursa za mafunzo. Na haya mafunzo yanawasaidia sasa kutengeneza kazi hizo bora ili tunapokwenda kwenye ushindani wa kimataifa na sisi tuweze kuonekana. Na tuna matamasha hapa. Juzi tu tumekuwa na tuzo za ucheshi Tanzania, Tanzania Comedy Awards, ambazo tumeona zimekwenda pamoja na package ya pesa ambayo yote ni kujaribu kunyanyua hadhi ya wasanii wetu.
Cheshi.
Na hii mikopo vile vile, ukiwa rasmi manake kwenye kipesa una pesa zako zinapitia benki na kadhalika, ni rahisi kupata hii mikopo, lakini lazima utambulike. Sisi bodi ya filamu na michezo ya kuigiza tukutambue, ili tukutambulishe pia kwenye taasisi nyingine ambayo inatoa mikopo hiyo, ambayo ni taasisi ni mfuko wa utamaduni na sanaa Tanzania.
Nyingine. Wanarudisha lakini mikopo.
Mikopo inarudi kwa sababu mikopo lazima irudi. Kurudisha ama kuturudisha, angekuwa mwenzangu hapa wa mfuko wa utamaduni na sanaa angesema vizuri, lakini kwa yote anayechukua ni muhimu arudishe ili hii pesa iweze kwenda kwa mtu mwingine naye aweze kukopa kwa kuweza kukuza ile kiwanda chetu cha filamu Tanzania na maeneo mengine ya sanaa hapa nchini Tanzania.
Chuma, asante sana, mimi nimefurahi sana. Sisi kama Kasri tumefurahi sana kukuhost siku ya leo.
Ndio.
Tunategemea utakuja tena siku nyingine. Nimefurahi zaidi kusikia umesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mimi nimesoma pale pia na Dr. Isambura amenifundisha, amekuwa mwalimu wangu mzuri sana.
Aha.
Kwa hiyo asante sana, karibu tena Crown.
Sawa sawa.
Tunategemea kukuona pale Mikocheni kwenye Samia Celebrities and Companies Cup. Tuone kweli huo mguu wa boli upo. Alafu tuongee vizuri, tukuulize maswali mengine.
Naogopa kuchukua kiatu kile. Kiatu bora, mfungaji bora nikichukua itakuwa.
Sawa sawa, tunakushukuru wewe uliotazama na kutusikiza toka 12 mpaka hivi sasa 3 kasoro. Mimi ni Imani, nilikuwa hapa na Samira, aliyekuburudisha ni Twi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.